مباركا فيه على كل حال. يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. ويقول الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana budi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo ametuneemesha, neema tofauti tofauti, neema ambazo kwamba leo tutaanza kuhesabu moja baada ya nyingine, hatuwezi kuhesabu hata kama neema moja. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema si ni'am. Ukaanza kuhesabu neema moja tu Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyokuneemesha, basi utajaza vitabu na utamaliza vitabu, neema Mwenyezi Mungu iko pale pale. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea kwamba siku ya Kiyama atakuja mtu ambaye kwamba alikuwa yeye akifanya ibada masaa 24, yeye alikuwa ni mtu wa taa, alikuwa hana muda wa kuchezea, yeye masaa yote yake ni taa. Basi wakati wa kuhesabiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, ewe mja wangu, ingia pepo yangu kwa rehema zangu, sio kwa amali yako, sio kwa matendo yako. Huyu mja atastaajabu sana, ya Allah, mimi kule duniani sikupoteza tarfata aini, nilikuwa nikikuabudu wewe, nikiswali, nikileta adhkar, nikileta tasbih, kufanya mambo ya khairi. Vipi niingie peponi kwa ajili ya rehema yako? Nitaingia peponi kwa matendo yangu, kwa amali yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, mja wangu, ingia peponi. Wewe ushaambiwa ingia peponi, unataka nini tena kwanza? Hiyo kwa matendo yako, wewe ushaambiwa ingie peponi. Huo mjadala wa kazi gani? Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Ingia peponi, ingia tu. Lakini mwanadamu anamjadili Mola Subhanahu wa Ta'ala, matendo yangu ya Allah. Hapo hapo ndio iko mizani, wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mizani yake na ana uadilifu. Mwenyezi Mungu hawezi kumdhulumu mja wake. Hapo ndio yapimwe yale matendo yake ama kwamba aliyoyafanya umri wake wote, na neema ya jicho ama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliompa kuona. Kuona saa hii ni usiku, saa hii ni mchana, saa hii ni jua, saa hii ile rangi nyekundu, ile rangi ya bluu, ile rangi nyeusi, neema ya jicho peke yake. Ile neema ya jicho ikashinda matendo yake yote aliyoyafanya umri wake mzima. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, haya mja wangu, umeona sasa? Asema, sasa ya Allah, nimekubali, nitaingia katika janna yako kwa rehema yako. Kwa ikhwata al-iman, ni'matullah ala al-insan, neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu ni nyingi. Umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambazo kwamba ametuneemesha. Moja katika neema zake ni kule kutujalia kuweza kuja kutekeleza moja katika faradhi zake ambayo kwamba ni siku ya Ijumaa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwenye kudumu katika toa yake mpaka pumzi zetu za mwisho inshallah.
Amin.
Ikhwata al-iman, tukiingia katika maudhui yetu ya leo, khatibu akuuliza madha a'dadta li'ami al-jadid, umejiandaa namna gani katika mwaka mpya? Umeandaa nini? Wewe Muislamu saa hii uko kwenye mwaka mpya, Na hiyo itakushtuka, mwaka mpya gani tena huu? Mwaka mpya wa Kiislamu ukatika mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Hijri. Umepitiwa na siku 15 tu. Leo ni tarehe 15 mwezi 15 Muharram. Kwa hiyo khatibu anakuuliza, baada ya kupitiwa na mwaka mzima wa 1446 umeingia 1447, madha a'dadta li'am aljadid, maandalizi yako namna gani? Umejiandaa namna gani katika mwaka huu ambao kwamba anta fiha, ambao kwamba uko ndani yake, fi hadhihi sana? Mwaka uliopita umefanya namna gani? Umefanya nini? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya tuliyotanguliza atuelezea, atuambie, enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi waumini mcheni Mola Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu, kuweni na takwa. Si tu waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, nafsi vile vile iangalie kitu gani kimetanguliza kesho yake. Umetanguliza nini katika mwaka mzima? Umefanya nini? Uliyafanya yapi? Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarejelea tena ule ule wasia wa takwa, akasema wattaqullah. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullah wattaqullah. Namna gani? Ili namna gani huyu mwanadamu kila mara awe yeye uko katika saitara ya kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mtambuzi, anatambua, anajua yale mnayoyafanya. Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho kwamba kitamfichika yeye, kila kitu anakijua, yale yote unayoyafanya anayajua. Kwa ajili ya ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tumepitiwa na mwaka mzima wa 1446, tumefanya nini? Ndio khatibu akasema katika khutba kama hii kuna waqafat, kuna waqfatul ula na waqfatul thania, kuna misimamo ya kutadabbar na kuzingatia. Waqfa ya kwanza ni at-tauba. Mwanadamu umeruzukiwa ukapata mwaka mzima uliopita, jambo la kwanza taka na kila mmoja katika sisi aleta tauba kwa yale aliyoyafanya, yale tunayoteleza katika mwaka uliopita, tulete tauba, tulete istighfar, tumuombe msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mangapi tumeyafanya? Tumekosa swala za jamaa ngapi sisi? Tumezungumza urongo mara ngapi? Tumesengenya mara ngapi? Tumekula haramu mara ngapi? Umri mzima, mwaka mzima sisi tuko ndani ya hiyo hali. Kwa ajili ya hiyo, kaa faragha, ulete tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, mwaka mzima umenipitikia mimi kwenye mughafala, nimekuwa asi, swala za jamaa ilikuwa mimi sihudhurii, swala zangu nusu nusu, vibandiko bandiko, na swali sisali. Asubuhi nikitoka nita kazini, kurudi ni jioni, na nakidhi swala zote. Mtu hukidhi kuanzia alfajiri mpaka ishai, yeye yuakidhi sala tu, kwa sababu hakuna nafasi ya kuswali. Ndio maisha ambayo kwamba twaishi leo Waislamu, tutake tusitake, ndio hali zetu. Sasa zile kasoro zote ambazo tulizofanya katika mwaka mpya uliopita, ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tulete toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile kasoro zinazopatikana katika mwaka mzima, ya Allah unisamehe, mimi mwanadamu, lakini nimetia azma mimi mwaka huu sitarejelea tena. Kuwa na toba nasuha, kuwa na toba sadiqa. Mangapi yamepita katika mwaka uliopita? Mangapi yamefanyika? Wangapi wamekufa? Wangapi wamezaliwa? Wangapi wamefukarika? Wangapi wametajirika? Wangapi wameondoka? Wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulinda. Kam kunta ta'rifu mimman kana qablakum min baini ahlin wa jiranin wa ikhwani afnahum al-maut wastalaqaka ba'dahum hayya fama aqrabu Min ad-dani. Kwa hivyo ikhwata imani, wewe ujue kwamba kuna mwaka mzima mimi nimeupita, saa hii nimeingia mwaka mpya, nimefanya nini na nitafanya nini? Ndio jambo la kwanza khatibu anakuambia, hatua ya kwanza kwa kwamba takana kwa mmoja, kila mmoja katika sisi kwanza alete tauba kwa yale yote ambayo kwamba aliyoyafanya, yote aliyompitikia, kasoro zote zilizopita. Sio ukae tu, masiku yapita, miaka yapita, umri unakatika, wewe hueleweki. La, lete tauba. Ndio Ali Zainul Abidin rahimahullah katika ile kasida yake kuna maneno muhimu ambayo kwamba aliyosema kujilaumu yeye mwenyewe, na huyu ni Ali Zainul Abidin. Hata nini maana Zainul Abidin? Zainul Abidin huyu alikuwa mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waambiwa kwa siku alikuwa akiswali 1000 rakaa. Ali Zainul Abidin kwa siku alikuwa akiswali rakaa 1000 za sunna. Wewe unaweza? Wewe umeswali hapa 100 nawafil, waswali qablia baadia, wewe waswali wewe katika mwaka mzima uliopita uliwahi kuswali salatu duha? Hebu sema kweli. Aina nahnu haula? Allahu akbar. Shattan nahnu haulai shattan kama baina farghan wa ghan wa kama baina as-samai wal ard wa kama baina al-huti wad-dab. Tuko mbalimbali na hawa sisi. Hawa ndio rijal min almu'minina rijal. Ali Zainul Abidin ajilaumu nafsi yake mwenyewe, asema tamurru saatu ayami bila nadamin wala bukain wala khawfin wala hazani ana alladhi ughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-maasi wa aynu Allahi tanzuruni. Allahu akbar. Huu ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kijukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tamurru saatu ayami bila nadamin, masiku masaa yangu yapita, masiku yangu yapita, wakati wangu wapita, miezi yangu yapita, miaka yangu inapita, bila nadamin, basi na kujuta kwa madhambi yangu ninayoyafanya. Hivi masiku yapita, umri unakatika. Sasa hivi tuna miaka 40 na zapita tu bila nadamin, basi na majuto. Sijuti kwa makosa yangu ninayoyafanya, sina time ya kukaa faragha kumlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala kujuta kwa yale ninayoyafanya. Mimi naona ni adi tu. Allahu akbar. Wala bukai, wala sikuwa na nafasi hata dakika moja mimi kutoa matozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi yangu ninayoyafanya, sijalia. Wala khaufi, wala sina hofu yoyote. Sawa tu, nimesahau kwamba kuna moto. Allah. Wala hazani, wala sijahuzunika mimi juu ya madhambi yangu. Huo ni Ali Zainul Abidin. Si kwamba ni yeye akwambia wewe kwa niaba yako. Yeye katika wale watu ambao kwamba wajikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa siku aswali rakaa 1000. Kwa hivyo ikhwatal iman, hii ndio alwaqfatu alula, hatua ya kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa mwaka mzima, yale yaliyotufutu. Mambo mengi yametufutu, sunna nyingi zimetufutu, sunna ni zile siyam, ayyamul bid, yaumul khamis, yaumul ithnain, siku muhimu zile ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kuzifanya. Mimi na wewe mwaka mzima umepita, hatukuwahi hata mara moja kuyafanya. Qiyamul layl, mimi na wewe tulikuwa tukilala tu. Kwa hivyo jambo la kwanza tulete toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale yote tuliyofanya. Jambo la pili, uangalie namna gani umri unavyopita, miaka inavyopita. Kila umri ukipita ujue wewe unakurubia kaburini. Wangapi tuliokuwa nao mwaka uliopita, mwaka huu hatuna tena. Wa mwisho tukipigwa mfano ni kadhi wetu, juzi tulimzika jana, tumemzika jana kadhi wetu.
Chief Kadhi wetu alikuwa na sisi, alifunga Ramadhani na sisi, leo hayuko. Kwa hivyo watu wanaondoka, umri unakatika, kama alivyoondoka yeye na wewe vile vile utaondoka. Alwaqfatu thalitha, hatua ya tatu ambayo kwamba takana sisi tuifanye ni tupange barnamij, an-nidham, albaramij. Kila mmoja apange barnamiji yake ya duniawia wa dinia. Panga mipangilio yako, panga timetable yako ya siku yako. Leo sisi katika dunia mtu amepanga mambo miaka 20 inayokuja, ushapanga future yako, umepanga nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Haya hayakukatazwa. Lakini je, dini yako nayo umeipangia namna gani? Panga mambo yako ya kidini, panga mambo yako nayo ya kidunia yako. Uwe na wakati wa kufanya khairati zako, uwe na wakati wa kuitumikia dini yako, uwe na wakati wa kuitumikia vile vile dunia yako. Lakini sisi hayo hatuna hamu nayo wala hatuyafikirii, tuangalia dunia tu. Panga kabisa, mimi kuanzia alfajiri nitakuwa kadhaa, nitakuwa kadhaa, nitakuwa kadhaa. Saa fulani mimi ni wakati wangu wa kuswali salatu duha. Wakati fulani ni wakati wangu wa kusikia darsa. Pangilia, mbona hili haliingii katika barnamiji? Mbona huna barnamiji hii? Ingize nayo katika mipangilio yako. Kama vile unaopanga dunia yako, panga vile vile na dini yako ya akhera yako, kwa sababu utaondoka. Panga ikhwata imani. Kama mwaka uliopita hukupanga, panga mara hii. Sababu mwaka uliopita wewe umekupitia hivyo, hufanya lolote mwaka ulifanya. Wewe ambao kwamba ulikuwa na nafasi ya kusaidia watu, mwaka uliopita ulisaidia watu wangapi? Ulisaidia watu wangapi? Au umebana matumizi? Wewe ulichukua time yako kupita katika misikiti kuangalia maimamu hali zao? Uliangalia hali ya maasatidha, maustadhi wanaofundisha dini. Maustadhi wanaofundisha dini ni watu muhimu katika mujtamaa. Hawa huwafundisha dini watoto wenu. Wale walimu wa dini wanawafundishia watoto wenu dini. Yeye ndiye anamwambia muheshimu baba yako, muheshimu mama yako. Mama yako uko na daraja wa ummi afdalu min abi bi thalath darajatin. Wewe huna time hiyo, lakini unamwangalia vipi huyu? Wajua hali yake namna gani? Wallahi, hali ya walimu ikhwata imani ni yenye kusikitisha. Mimi nazungumza kwa niaba ya walimu kwa sababu najua hali gani ambayo kwamba mazito tunayopitia katika hali ya uchumi. Maana masaa 24 tuko na watoto, tuwafundisha Qur'ani, tuwafundisha hadithi, ili huu mtoto tukutengezea sisi, tukusaidia wewe, sisi ni msaada wako. Lakini namna gani wewe walifahamu hili? Leo una nafasi ya kutoa zaka, hata mwalimu hukujali. Walimu hali zetu ni ngumu kwa Taliban. Tukitokewa na hali kidogo tu mambo, yaani ukitokewa na dharura ya 10,000 mathalan, mke wako ni mjamzito, umempeleka hospitali, ameambiwa ataka kufanyia upasuaji, gharama ni 15,000. Basi kwisha wewe, dunia imesimama, qamat dunia, utatoa wapi? Haya, jaribu mpigie hao bosi wako. Mimi naelezea ukweli, naelezea ukweli, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Huu ndio ukweli uliopo, ndio hali ambayo kwamba twakumbana nazo haya. Na wewe umekaa na jisenti yako tu, ulifanya bidii ukaangalia hawa walimu hali yao namna gani, ambao huhusiki. Ukampigia simu tu akakwenda ofisini tu, nimepatikana na dharura bana, nataka na 15,000, mke wangu ni mjamzito, nataka kufanya upasuaji, natuka hospitali sema kadhaa, niangalilie, alafu utanikata katika ule mshahara wako. Basi mshahara gani? Tuna mshahara kweli sisi? Walimu wana mshahara kweli? Mishahara walimu ni 10,000.
Ana wazazi, ana kila kitu. Huyo 15,000 haiwi ni mafuta ya gari lako kwa siku moja. Basi ukamwelezea hali ni hii, basi ukaambiwa ngojea kidogo mpaka tukae, ngojea kidogo mpaka tukae, watu wakae washauriane, wiki ya kwanza ipite, wiki ya pili ipite. Jamani, hii ndio hali kwamba imetukumba hayo sisi. Baada ya wiki ya pili umeona siku zimekuwa nyingi, maanake kule nao bili inaongezeka. Wewe sasa ndio uchukue simu tena sasa, hawa hawanijibu tu, wacha niwapigie tena. Jamani, nakumbusha ile kadhia yangu ni namna gani, maanake huku mambo yameharibika. Wajua kidogo tulikuwa busy, mambo ni mengi, lakini tutakujibu. Mwisho wa siku watumiwa 2,000. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwisho wa siku 2,000 imeingia. Haya nabii, 2,000 hiyo utaifanyaje? Wallahi leo si rehema za Mwenyezi Mungu, na hii kwa kazi kwamba ina miujiza, tungetapika maji sote wallahi, haki ya Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe amuelea, wallahi Mungu mwenyewe amuelea. 2,000 ndio hii. Sasa namna gani jamani? Wajua mambo sio, kazi si nzuri, biashara zimeharibika. Basi wewe hiyo angalia, niangalie nini? Ni 2,000 hizo. Haya, basi 2,000 hiyo hiyo mwezi unaokuja mara waona 2,000 hakuna katika zile 10 zako. Jamani, ena iko wapi huruma jamani? Iko wapi huruma na walimu? 2,000 mpaka ngapi? Mbaki na 8. Hizo 8 ndizo kwamba vipi? Si ulitukua mkopo wewe 2,000 basi tukatia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wewe ambao kwamba uko na nafasi, Mwenyezi Mungu amekujalia nafasi, amekujalia mali. Je, umeangalia hali ya walimu mwaka mzima uliopita? Umeangalia hali ya walimu? Umesaidia watu? Umejitolea? Ama pesa zako ulikuwa ukistarehea tu? Kwa hilo pia lifikirie. Zile kasoro zote hapa kwamba zilizopatikana katika mwaka uliopita, basi mwaka huu eka azma ya Allah, mimi hii kweli wallahi tena sikuwa na fikra hiyo, ilikuwa sina akili hiyo, mimi nilikuwa naona kwamba walimu wamefika. Mwalimu akishapata kazwa ya mtumba, ashakuipiga pasi, basi uko ming'ara, yule hana wasiwasi bana. Yule hana wasiwasi, mashallah, mashallah nyingi, lakini hujui hali ambayo kwamba iko ndani yake. Kwa hivyo yatakana kila mmoja katika sisi aangalie hali ambayo kwamba wale ambao kwamba ni wadhaifu, hali yao ni mbovu. Alwaqfatu rabia ya mwisho, vipi wewe katika mwaka huu ambao kwamba ulionao utaweka alaka yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala, utaimarisha hayo mafungamano yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala utaimarisha namna gani? Swala yako namna gani utakuja kuswali msikitini tena kwa jamaa? Swala ni msikitini, mwanamume, swala ni msikitini kwa jamaa, ilieleweke. Swala yenye fadhila ni mtu aje msikitini tena kwa jamaa, takbiratul ula, Allahu akbar, imamu amefunga nao uko hapo. Mbona wewe huko? Mbona huonekani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake siku moja alisema, wallahi leo ingekuwa sichelei kwamba sipati mtu kumwatia swala kuswalisha, basi ningeenda ningeamrisha vijana wanikusanyie kuni, ningeamrisha vijana wanikusanyie kuni, nende nikachome nyumba za Waislamu. Sikia maneno hayo, nende nikachome nyumba za Waislamu ambao kwamba hawaswali msikitini kwa jamaa. Mtume ni mwenye huruma, Rasulullah.
Sallallahu alaihi sallallahu.
Angalia amefikia hali kama hiyo. Leo ingekuwa ningepata mtu kumwatia kuswalisha watu, Basi la amartu alfitya, ningewaamrisha vijana wanikusanyie kuni nyingi sana. Hizo kuni za kazi gani? Ni kwenda kuchoma nyumba za makafiri? Ha, niende nikachome nyumba za Waislamu ambao kwamba hawaji kuswali msikitini pasi na udhuru wowote, nichomele mbali nyumba zao. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Allahu akbar! Wewe waswali jamaa msikitini, basi ina haja gani kujenga misikiti sisi ikiwa kila mtu aswali nyumbani kwake? Ina misikiti hasa ina haja gani kujenga misikiti? Misikiti ina fadhila zake, ina ujira wake, watu wakutane, watu waambiane, watu waonane. Kule kwenda msikitini kwenyewe ni fadhila nyingi sana. Kwa hivyo utie azma ya kwamba mimi namna gani alaka yangu na Mola Subhanahu wa Ta'ala itaenda kuimarika, swala yangu, saumu yangu, sadaka yangu, tilawa yangu. Wallahi, kila mmoja hakikisha kwa uchache angalau kwa siku amesoma juzu moja. Leo tutakuulizana ikhwatal iman, katika sisi leo tutaulizana, mwaka uliopita wewe kwa siku ulikuwa ukisoma Qur'ani nje ya swala mara ngapi? Maanake ndani ya swala utasoma Fatiha, utasoma Qul huwallahu, utasoma Birabbin Nas. Nje ya swala kwamba wewe umekusudia haswa, nimeshika mswahafu mimi nasoma Qur'ani katika mwaka mzima ulisoma mara ngapi wewe Qur'ani? Vipi alaka yako na Qur'ani? Ulisoma mara ngapi Qur'ani wewe katika maisha yako mwaka mzima uliopita? Wallahi utapata sufur bin sufur illa ma rahima rabbi. Wengine wako mashallah wanajitahidi kwamba wanahakikisha mimi kila siku nasoma juzu yangu moja, kila siku nasoma juzu yangu moja. Huyu ndiye Muislamu wa kihakika. Ujitahidi ndugu yangu, jipinde, uje msikitini uswali salatul fajri, baada alfajri ukae ulete dhikri mpaka ishraqi, uswali ishraqi yako, baada yako ende zako kazini kwako. Wallahi, kwani ukifanya namna hiyo utapata hasara gani? Hivi kweli Waislamu hatuwezi kufanya namna hiyo sisi? Swala alfajiri ndio mtihani. Kisha tukasema utawala, Waislamu wana ushindi, Waislamu wana khilafa. Wajua khilafa katika namna gani wewe? Swala alfajiri kwako inakushinda wewe, utaweza khilafa wewe? Ndio yule mmoja akizungumza na mmoja, Muislamu mmoja na Myahudi walikuwa wakishindana. Yule Muislamu akasema sisi tutatawala dunia, Waislamu watatawala dunia. Akasema naam. Kafiri anamwambia naam, tunaamini hiyo kwamba mnaweza kutawala dunia, lakini kutawala dunia yenu Waislamu mpaka swala yenu alfajiri iwe kama swala ya Idi. Angalia kafiri ho, mpaka mtakapokuamua Waislamu mmeshikana dini kisawasawa, alfajiri yenu kama Idi. Hebu niambie swala ya Idi namna gani? Swala yetu, swala ya Idi, mtu atakuwa Ramadhani mzima labda hakuja msikitini, lakini Idi mashallah tabaka ni Idi hiyo, swala ya sunna hiyo. Vipi alfajiri wao umekosekana? Wangapi leo alfajiri hatuswali sisi? Ikiwa rakaat alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za kabla alfajiri, hizo ni swala za sunna mbili, rakaa mbili za sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni bora kuliko dunia nzima na ziliomo ndani ya dunia. Rakaa mbili za sunna kabla alfajiri. Je, rakaa mbili za faradhi? Wewe umeswali alfajiri leo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa ajili hiyo ikhwatal iman, wewe angalia alaka yako, mimi mbona nina mapungufu? Yale mapungufu yaliyopatikana katika mwaka mzima uliopita, piga cancel kabisa, andika barnamiji mpya, uangalie Mola Subhanahu wa Ta'ala namna gani atakufungulia. Wewe walalamika, kazi hakuna, biashara imezorota, umeswali alfajiri wewe? Alfajiri ukuswali ndio kwa kazini, kisha Mwenyezi Mungu atakubariki namna gani? Wallahi, muogope mtu ambaye kwamba ameswali alfajiri. Mwenye kuswali alfajiri fahuwa fi dhimmatillah, yuko katika dhima ya Mwenyezi Mungu, security ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amlinda mtu ambaye kwamba hata yule aliyekuwa ni mtawala wakati wa khalifa nani yule ambaye kwamba ni mbaya, alikuwa akiua watu yule Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi pamoja na ubaya wake wote na ujangili wake wote, lakini wallahi alikuwa hamgusi mtu aliyokuwa ameswali alfajiri. Asema vipi mimi nimguse mtu ambaye kwamba kwenye dhima billah na nitaweza vita Mwenyezi Mungu? Mtu.
Mtu aliyoswali alfajiri anapata daraja, ikhwata imani, mpaka mashaitani wanamkimbia. Mwenyezi Mungu anakufungulia mlango ya kheri, shari, balaa zote zinakuwa kwa sababu ya nuru ulionao katika swala alfajiri, kwa sababu umefanya muhanga, umeacha kitanda chako baridi, umechukua maji umekuja msikitini kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mungu atakuacha hivi hivi kweli? Itakuwa sawa wewe ulioswali alfajiri na huyo kwamba haswali alfajiri, kampuni zenu zio sawa? La, Mwenyezi Mungu ataimarisha kampuni yako, ataifungulia kampuni yako, itaibariki kampuni yako. Kwa ndugu zangu Waislamu, sisi tutie azma kwamba mwaka huu inshallah ulioanza huu, nimetia nia mambo ya kheri hayatonikosa kabisa. Mimi nitajitolea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani sitoacha kabisa, nitasoma juzu yangu, dhikri nitaleta dhikri yangu, duha nitasali salatu duha, hata kule kazini swali salatu duha. Uko ofisini kwako, ikifika wakati wa duha saa 4, saa 4:30, swali walau rak'ataini, swali rak'ataini, rakaa mbili, swali salatu duha. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna gani atakubarikia. Kwa ajili ya ikhwata imani, tukimalizia maudhui yetu ya leo inakuuliza wewe Muislamu, madha a'dadta li'amin jadid, umeandaa jambo gani katika mwaka huu ambao kwamba ni mpya ulioko nao? Mwaka uliopita umepita, wajua umefanya namna gani? Wabalil insanu ala nafsihi basira, kila mtu ajua upungufu wake ambao kwamba aliyefanya. Lakini naihusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu Waislamu, tusikubali mapungufu yaliyopatikana katika mwaka uliopita yajirudie. Uvivu tuliokuwa nao tusikubali urudie, tuamke saa hii, maanake hujui kwamba wewe labda huu ndio mwaka wako wa mwisho, hujui. Mwaka umevuka, alhamdulillah, basi ufanyie kazi. Huenda labda utakufa mwaka huu, nani atajua? Mwaka ujao huonekani tena. Sasa iko mwaka huu nao pia vile vile umefanya uvivu, na mwaka ujao umefanya uvivu, ufe hali hiyo hiyo uvivu vivu. Hebu namna gani itakuwa namna gani? Kila mmoja afanye bidii. Ni mazito bila shaka, ni mazito, khairati ni nzito, nafsi haitaki, shaitani haitaki, bila shaka lazima ujikaze. Kuna vizuizi vingi sana kwa sababu hiyo pepo haipatikani kirahisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema namna gani? Huffatil jannatu bil makarihi wa huffatin naru bishahawati. Ile pepo yenyewe, ile pepo imezungukwa na makari, imeringizwa na makari, mambo ya kutukiza tukiza, mambo mazito mazito, mambo ambayo nafsi yake, nafsi haitaki. Eti uamke ukate usingizi wako, uingie chooni ushike maji, eti uoge, utawadhi. Wenzako sahihi wanastarehe, na pale wakati alfajiri ni wakati ambao kwamba yani mashallah usingizi ni mtamu. Basi ukate zote hizo, uje msikitini upate rakaata alfajiri, uswali kwa jamaa, basi ndio pepo hiyo. Pepo haipatikani mpaka yale makali, yale matukivu mazito mazito ambayo nafsi haitaki. Ikiwa nataka pepo, huwezi kuipata hivi hivi. Na moto nao umezungukwa bishahawati, kwa matamanio. Alala tu na atasali kesho. Wacha na wacha ifanyike, wacha swali ipite leo. Wacha shetani akwambia bado usiku, ama mpaka lailun tawil. Una haja gani ya kujisumbua eti uswali qiyamu layl? Bado lala, starehe. Wewe umepata tabu bwana, shida, umelala, umefanya kazi usiku mzima, umechoka wewe bwana, ofisini ufanye kazi, umesumbuana na wafanyikazi mpaka ufanyaje, ule mwenye kufagia ofisi pia wasumbuana naye, kelele. Saa hii ni wakati wako kupumzika. Shetani shetani amestarehe, pumzika, lala, umechoka wewe bwana, si kesho iko hiyo. Kesho ni lini? Kesho na kesho naye atakwambia kesho iko. Si jana niliambia kesho iko, basi kesho iko, kesho iko mpaka kesho kweli. Kesho ni kiyama ama kesho ni kifo, mpaka wafa hukufanya lolote. Kisha shetani ndo anaanza kukuruka sasa, fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Atakuruka na bari'un min, niko mbali yako. Uliniona siku moja nikakwambia usiende msikitini kuswali, hautakwambia nini?
Kwa ajili ya ikhwata imani, kila mmoja afunge roho yake, afunge masomo, asikubali sheitani kumtezea, asikubali nafsi kumtezea katika mwaka huu mpya. Tukijikaza namna hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupatia kuwa ya kufanya ibada na toa yake na.